Ya, bwana Goodluck Gozbert amechoma gari ya nabii mkuu GeorDavie. Tulichokuwa tunakitegemea ni kwamba ameyavua sasa yale mamikosi yote na amerejelea kwenye utukufu wa Mungu. Yaani manake hata nyota yake imesimama kama alivyokuwa mwanzo. Lakini bwana, tunaona mambo yamekuwa tofauti kidogo. Mwanzo wa jambo huwa ni kwa kishindo, lakini inaonekana gundu bado linamwandama. Na hili sasa linarudisha kwenye swali la Masanja mkandamizaji, ambaye katika interview zake hivi karibuni alisema ina maana baada ya kuchoma gari nyota ya Goodluck itarudi. Sasa tushuhudie kwenye show yake, yani tumpeleke kwenye show, kama atakuwa tofauti maana yake kweli nyota yake imerudi, yani maana kama tutaona positive changes. Sasa bwana Goodluck Gozbert ametoa nyimbo mpya, na hili linaweza kukushangaza hata mwenyewe unaweza usijue kama imetoka. Hiyo ni kuonyesha kwamba nyota yake bado ipo chini. Ametoa nyimbo yake moja nzuri, mkwaju wa maana, unaitwa Waonyeshe. Mpaka sasa hivi ina siku mbili tu. Yaani akaunti yake ya YouTube na Instagram ile ile ambayo alitumia kuchoma gari na pia kufunguka kwa nini alifanya vile, ndio hizo hizo alizotumia kuweka nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Waonyeshe. Lakini katika hali ya kushangaza, nyimbo hiyo haijaenda popote, yaani ipo kama vile vile tu, na wengi wanashangaa. Yaani maana yake ukija kuangalia kuna interviews, kwa mfano ukiingia hapo YouTube ya Shake Pamoja, interview zake ambazo alifunguka zile, ya kwanza, ile ya kwanza kabisa kutoka, japo ilitoka usiku wa manane, ina views 444,000 na kuna ushare hapo, hiyo ni K hiyo, 444,000. Lakini video ya pili ya interview part 2 manake ina view 259,000. Lakini video sasa hiyo inaitwa Waonyeshe ina views 67,000. Enzi zake bwana, nataka nikwambie tu kwa ushahidi, enzi zake ukienda kwenye ile akaunti nyingine, kwa sababu ana akaunti mbili kwa YouTube, kwa kuwa ile nyingine ina mushkeli na mameneja, ile nyimbo yake moja mpaka sasa hivi tulikuwa tunazungumzia na 200,000, 100,000, pengine 500,000, unajua, alafu anafunga na milioni kadhaa. Lakini maana yake sasa hapa inaonyesha kwamba bado kuna hali ya walakini. Pengine maneno ya Masanja mkandamizaji ni ya ukweli kwamba hajabadilika, na tatizo huenda sio gari aliyochoma. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Pastor Mashimo, wengi wanamfahamu kama Chawa sasa rasmi wa nabii mkuu GeorDavie, kwa sababu yeye ndo alifoka, alikuwa anapiga makelele kuhusu Goodluck kuchoma ile gari, kama unajua, kama sijui ni ndugu yake, unajua, akafungua kitu anasema kuna milioni 6 pia alipewa nazo azichome. Umeona? Kwa hiyo pengine Goodluck sio gari tu, kuna mengine, kuna hata hizo pesa arudishe. Lakini ukiacha hayo, kuna nabii mmoja anasema huenda Goodluck amekosea kutafsiri message ya Mungu. Yeye amesema Mungu kamuonyesha kwamba ile gari asiiendeshe, lakini yeye kaenda kuchoma. Unajua? Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuzingatia hapo. Lakini pia kuna director Jose naye amefunguka kwake, amesema kuna tatizo kwa Goodluck, sio kwa mameneja, na akaonyesha video ambazo mameneja waligharamia ambazo Goodluck alisusia tu, hataki hizo video zitoke. So vitu kama hivyo vinaonyesha kwamba kiasi gani bwana Goodluck bado shida ipo. Kuna kampeni ambazo zinaendelea, kuna watu wana comment hapo chini kwenye page yake kwamba jamani tumsupport. Yaani kuna watu wanasupport wanasema tumsupport ili tuwaonyeshe wale. Hizo bado ni shida. Umeona? Kwa hiyo bwana Goodluck kuna vitu ambavyo inabidi avifanye. Kurudi tena mjini sio tu inahitaji uwezo wa kimungu, lakini uwezo pia wa akili yako. Changanya akili yako, muombe Mungu akurudishe ulipokuwepo. Lakini pia kama unarudi kwa kutegemea unamkomoa mtu, hamna Mungu wa hivyo, yani akuonyeshe ili uwakomoe watu, yani urudi pale katika viwango vyako ya kina nani wa feli. Kumbuka hata mwizi anayekuibia naye anamwomba Mungu huyo wewe uwe na mali ili akuibie. Kwa hiyo wakati unaomba ufanikiwe, kumbuka kuna watu ambao wanategemea mafanikio yako kwa njia yoyote wayapate nao kidogo. Kwa hiyo bwana haya yanaturudisha kwenye comments. Kuna comment hapo moja ambayo imenifurahisha sana, imeandikwa hapo kwamba Zari alisema pengine hii effect ya watu kulike sana zile interviews Na picha za Goodluck anachoma gari inatokana na maneno ambayo alisema Zari kwamba Watanzania wanapenda sana umbea, gossips, kuliko kufanya kazi. Kuna mambo ambayo Watanzania hatupo sana nayo. Ukija kuangalia umbea unaopatikana kwenye Goodluck kuchoma gari, sio umbea ambao unaopata kwenye nyimbo zake, lakini Goodluck alijitambulisha mjini kwa nyimbo zake zile zile. Nini ambacho kinatukuta Watanzania? Ni rahisi sana kuomba connections. Hamna kitu ambacho kinaweza ka trend duniani Tanzania kisifike. Tulimuona Batazari huko kwao, unakuta Gini alitrend kawaida, ni haki wanamjua, lakini kutrend kwetu hapa Tanzania ilikuwa ni shida. Nadhani hata dunia nzima ikasikia. Ndio maana hata msanii wa Tanzania akifanya skendo, dunia nzima itamjua. Walifahamika watu bila kuwa na kazi hapa mjini. Kuna watu walikuwa hawana usanii wowote, lakini dunia ikawafahamu, alafu akaenda kule kwenda kufanya show kwenye nchi nyingine. Yaani kuonekana tu ikawa shida. Sitaki kuwataja, lakini fahamu ukubwa wa Tanzania katika umbea. Na hii inataka tuonyeshe sasa, kama wewe upo upande wa bwana Goodluck Gozbert, kweli mshabiki wake, hebu ingia kwa msupport kijana wako. Lakini kama wewe ni mfataji wa umbea kama wambea wengine, fahamu kuwa umbea hauna faida yoyote.